The honor you have bestowed to them. And we wish to unequivocally say in broad daylight that this is a community that speaks with honesty and integrity. And because you chose to honor us, we shall also honor you and your community. When development is spoken in this land of Kenya, when other regions are awarded development money, roads, electricity, this community remains with the word injustice. No roads for them, no job opportunities for them, no representation for them. You have given them that opportunity. We look forward to you and your government that you are going to form, that these people, when other regions are allocated billions of money for electricity to connect to their villages and to do water projects to their people, that this community shall be counted. We look forward that when finally we shall close the chapter of injustice, the land injustices and so many other injustices of land grabbed by big people in this land and outside this nation, that you shall be the first to do restitution to give back this community what belongs to them. Because this is not the day to speak about those issues, but in a sincere way, we are grateful, Your Excellency. We shall walk with you from every village, every county, and every community to bring and be part of the final change of our country, Kenya. Loo Maasai ajoki ntae inji, ore iteru toorentile le Marsabit omaape Iltupeita naa ena chama etii osiligi lormaasani. Eitu aikata kitum erishata naa tenitobiri orbaribara anake teneimakini enkitobirata e serkali netonita ormaasani. Kitobiri oshiake serkali paa kipoti yiok. Anaa menijia oshi naasa? Ore naa taata amu kejo ilashumba kakira oshi participators. Ore taata nikitaa stakeholders. Aa kitaa ilashetak lenkaji. Ore esheti ena aji wena serkali nalotu nikitaa siyiok ilashetak. Kijo ashe, Your Excellency, kwa sababu among the stakeholders and the pillars of your government for tomorrow, you have appointed our great man, Honorable Senator Seki, to be a principal in that coalition. Loo Maasai kitabaitie aikata ine? Metaa ore ewueji nirorie Matiang'i aitasheki Irkisii, neitashe sininye Ole Seki aitasheki Irmaasai. Your Excellency, hawa jamii watasimama na wewe. Na hii jamii ni jamii ya kuongea ukweli. Tunajua kuanzia Walaikipia kwa Mheshimiwa Lempurkel, Samburu, twende mpaka Ilchamus community ambaye hata hawana representation hata ya constituency, na hata mambo kama Kajiado ambaye tunanyanyaswa kwa njia nyingi. Our key national resource ya Amboseli National Park hatujawahi rudishiwa, na tunaambiwa tuko na mtu wetu State House, na Amboseli hatujafanya nini? Hatujapata. Your Excellency, tunaomba kwamba hii serikali ikienda kutengenezwa, Wamasai wamejionea kwamba they are no longer participators in democracy of this nation, but they are stakeholders in forming government. Your Excellency, Rigathi Gachagua ndiye ameturudisha enzi ya Kibaki. Kibaki alishika Mheshimiwa Parpai, wakakaa DP na Mheshimiwa John Keen. Na wakati Mwai Kibaki alitengeneza serikali, Mheshimiwa Parpai alikuwa Minister of Interior. He was a stakeholder in that government. So Your Excellency, mi naomba jamii yetu, umesikia hata tuko na mpaka watu wa Kiambu County, hata watu wetu wako Nairobi, watasimama viti zote, na ninataka kupeana hakikisho kama the national chairman kwamba every minority, not only the Maasai, they have a stake in the DCP party and the coalition that is going to form government. Mimi nieleze watu wetu, mimi nimesomea hesabu. I did mathematics at the University of Nairobi. Kwa hivyo hii mahesabu kidogo nimejaribu kupiga. Your Excellency, nilikuwa nasikia mahesabu yako nilikuwa na mark pole pole. Mimi niko na degree ya hesabu ile ya Saitoti, alafu niko na masters na niko na degree zingine nimesoma soma. Kwa hivyo kwa mambo ya hesabu naomba niwaambie watu wetu tumepiga hesabu, lakini nimeona profesa wa hesabu ni Riggy G, na hii hesabu iko tik. Hatutaanguka, tutatengeneza serikali na tutahesabika na tumeheshimika sana.
So Your Excellency, kwa sababu tutakuwa na many other forums, nataka kuambia jamii yetu tutakuwa na launch ya DCP party very soon, either this month or early next month. Hawa watu hawajalipiwa fare, wamekuja on their own. Your Excellency, in a short notice, so many people were calling us and we told them to come and they have come. Na ni hata si 24 hours, si ni jana tu ndio mlipiga masimu na mkakuja namna hii. Na kama tungepewa notice ya 7 days, si hapa ingekuwa maneno mengine. Hii watu ni wajasiri. Sisi hatukuwagi na uoga na hatutauziwa uoga. Tumesema serikali ni ya one term. Nikimalizia hapo ni sawa? Loma asenda damna ajo kaji David Parseina eno sayo lomoni tonkuapi nipuopuo matijing ena chama amu ninye enchama ang. Ore ene mwisho, chama inakuwaga na nafasi mbili kubwa, ya national chairman na ya secretary general. Kama tuko na national chairman na deputy SG, si chama ni ya Wamasai? Ore naa toi sheria e political parties meishoru duake mawaita nafasini pookin, ata duake nikishomo aitau yiok ole Seki ena. Neeku ena doi nyoo ene nchama ang. Najo ashe nemayian taa Enkai oleng. Thank you so much.
Asante Chair. Tulikosea? Eh? Tuliwaibisha kulete Parseina? Your Excellency, hii kijana anaitwa Parseina amekuwa mjumbe, ametafuta bunge Kajiado East for 2 terms. Lakini unaona umembariki. Mimi tunakuambia asante sana. Mheshimiwa Ngogoyo, then from there nitamwalika mzee wetu aweze kumwalika kiongozi wetu baadaye. Mheshimiwa Kamanda.
Asanti Senator wetu, Senator Seki. Your Excellency, Your Excellency the Second Deputy President pamoja na mke wako Pastor Dorcas, wakaaji wa Narok, Samburu, Laikipia, Kajiado, wale wametoka Nairobi, wale wote wamefika. Mimi si Solaitorian. Bwana asifiwe. Ndasoma pogen. Ya kwanza Your Excellency ni shukrani nyingi sana. Asanti kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa. Tukiongozwa na seneta wetu ambaye sasa ni kiranja kwa meza ambaye mnaketi kama principal, Mheshimiwa Senator Seki. Yangu ni machache na nataka nianzie na kushukuru Mwenyezi Mungu. Na Your Excellency nikushukuru sana kwa kuchagua Seki aketi kwa kikao ambaye itaamua Kenya ya kesho itakuwa namna gani. Wale watu wengi wamekuwa kwa uongozi apart from marehemu Saitoti, hakuna mtu amefika kiwango ya kuketi kwa hiyo meza. Hakuna. Hiyo Katoo analetewa ripoti, Ntutu analetewa ripoti. Kuna mtu amefika hapo. Hata Lati anapata ripoti, saa ingine hata anafikishiwa na Lenku. Hakuna ule anapata. Si ni Mwenyezi Mungu? Sasa sisi macho yetu imemulika mbe. Na tunaambia Seki ukiwa kwa hiyo meza, sababu kweli mimi nimekubali wewe ni firstborn, lakini naona kama tuko mapacha tunafuatana. Sasa kwa hiyo meza ile mimi nataka tufanye, wewe ukikaa hapo wakipangana na mkubwa vile wamepangana, wewe unasema waziri wa interior, hiyo ni ya Wamasai. Alafu unasema PS ya mambo ya maji, hiyo ni ya, si hapo ni sawa? Unajua kuna ile vitu sisi tukipata tunajua kujipanga. Na nataka niseme Your Excellency, a number of things ambayo imefanyika kwa serikali, especially ukiwa naibu wa rais. Sisi tulipochaguliwa tulialign na wewe mapema kwa mambo mawili. Kuna watu marafiki zetu tulikuwa tumeenda na wao kwa uchaguzi, tunapanga kazi. Wale watu wametoka hapa Kajiado North. Kabla ya uchaguzi tulienda kwa nomination. Tulipoenda kwa nomination, tukakuwa na incident ilifanyika kwa nomination ya akina mama ya women rep. Mnajua ule mama alikuwa anaitwa marehemu Teia. So alikuwa ndio women rep wetu wa Kajiado, kapambana. Na mnajua alikuwa yeye ni mtu amelelewa kwa ulemavu, ameishi kwa ulemavu. Mama akaenda kwa mchujo pale kwetu Kajiado North akashinda. Kajiado West Akashinda. Kajiado East akawa namba 2 kwa mama alikuwa anaitwa Lian. Pale Kajiado Central akashinda. Sasa kwa hiyo nomination pale Kajiado South kura ikachelewa.
Munyoro, tumeweka mbuzi yetu kwa soko, tukaweka magari yetu mafuta, tukajileta hapa, na bado tutatoka huko na tumeleta mbuzi na kondoo tuchinje tukule, maana ni kiongozi tumekuja kumuona. Hii mapesa Your Excellency wanatumia wanaringa nayo, sisi tutakuweka kiti bila hiyo pesa. Na hiyo ndio tunawaambia Wakenya, tunataka tulete transformation, freedom ya Kenya yetu, si kwa pesa na si kwa kushutumu na kulazimisha watu uongozi, lakini kwa upendo. Tunakupenda kwa sababu wewe ni kiongozi anayependa haki. Pesa ni mzuri, na vile umetuambia tutakula hiyo pesa. Ikifika mahali ya kukula, ukipatana naye pale kwa kona, pita nayo. Lakini si kitu itanifanya nigeuze mawazo yangu na mafikra zangu niende niuze jamii. Mimi nataka kuambia hawa ni ukweli. Your Excellency, wewe unajua siku ile tukikaa na wewe bunge ya Senate, hakuna kitu hatujajaribu kupewa, lakini kwa sababu hawa watu walituchagua na upendo na kutupatia ile trust, ndio tunasimama, kwa sababu hata Mungu anapenda mtu wa kusema haki, na mwelekeo yako ni ya haki na ukweli. Your Excellency, tunasema ya kwamba kama jamii tutatembea na wewe. That's the second agenda. Tutatembea na wewe. Your Excellency, unajua ninaambiwa you are the only Maasai leader. Maana unajua nguo saa ingine wanasema yeye ni Maasai wa Ngwashe. The only leader. Na Mheshimiwa Parashina elected eti wako na wewe. Na tunasema si sisi tu wawili. Hawa ni Wamasai wawili. Era keyo ragere Maasai? Emiti radua. Si ni kama 2%. Tunakupatia uhakikisho kwamba Wamasai wanasimama na wewe katika Jamhuri ya Kenya, katika kila mahali. Wale wengine wako hapo kwa sababu, na nataka kusema hivyo, wale wengine wako kwa sababu ya lazima. Tuende kwa mfano magovernors, siku hizi wakijaribu kuongea wanaambiwa ehe, ngoja utatuona. Natoa uongo? Lakini wangepewa nafasi ya kujieleza vizuri, Your Excellency, roho yao iko hapo. Wote MPs wakaja wa Narok, saa ingine ni kutishwa. Hao wa Kajiado ni vile tu tumejaza. Unajua Your Excellency, sisi tumejaza. MPs wetu wa Kajiado wasimame wale.